Angalia uchezaji wa Kibu Denis anavyocheza, si ndio? Alafu angalia uchezaji wa Joshua Mutale. Tunamweka kwenye piara gani yule? Tukisema tumweke kwenye daraja ni kwa sababu Simba hamna mtu mwingine au anatakiwa acheze vile anavyocheza? Yaani wewe kama wewe unalizika na uchezaji wake anavyocheza vile
Kama una mchezaji mwingine zaidi ya Mutale, utaenda na huyo zaidi badala ya Mutale.
badala ya Mutale?
Yes, lakini kama hauna zaidi ya Mutale, una Balua pamoja na Mutale kwenye eneo moja.
Yeah.
Kibu Denis pia.
Nataka watu wawili kwa mfano. Kibu Denis nampa option, ndio maana nilianza naye nilisema aanze.
Ndio.
Hapo Kibu Denis lazima awe wa kwanza hapo.
Sasa nawapa hawa wawili, Balua pamoja
Na
Na
na Mutale.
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 Nitaenda na Mutale. Nitaacha Balua kwa sababu Balua nitamtegemea kwenye hii mipira mingi sana iliyokufa ambayo sio
Inaweza isitokee pia.
yes, inaweza isitokee, na kama ikitokea ni likely, sio kwamba kila mpira anaweza akascore. Tumeona kwa sababu amejaribu kutumia mara kadhaa na amepata matokeo mazuri au amejaribu kuattempt vizuri, lakini nitaenda na Mutale kwa sababu ya kuifanya timu isinishambulie. Yaani ile ni moja kati ya silaha itakufanya timu isikushambulie. Uwezo wake wa kujaribu kuwachosha walinzi. Hakuna yule akiwa na mlinzi mmoja ana uwezo wa kumsumbua vizuri na akapita.
Sasa
Walinzi wawili wanajaribu kufanya ulinzi uliokuwa imara, ndio maana wanamuini kwa sababu wanaenda na walinzi wawili. Sasa ukiwa na mlinzi mmoja anaweza akawini yeye, kwenda kwa walinzi wawili tayari unakupa nafasi option ya kuwa na mchezaji mmoja huru kwenye eneo lako. Kwa hiyo wawili wataenda kudili na Mutale, alafu wewe utabaki na mchezaji mmoja ambaye ana nafasi ya kufanya chochote kwenye eneo hilo.
Na Mutale unabaki na mchezaji mmoja. Kwa faida ya Mutale ni zaidi tukiwa na mpira. Bila mpira ana faida yoyote hapo.
Yes, tukiwa na mpira. No, hata kama sasa kama hatuna mpira, faida ambayo atakupatia Mutale ni kwamba kuna wachezaji watakuwa smart kumwangalia Mutale yuko wapi kwa wakati huo.
Kwa ajili ya kumark.
Kumark, yes, kwa sababu hata Pep Guardiola aliwahi kumwambia Lionel Messi uwanjani, so, kwa namna ulivyo, level uliofikia uwanjani hakukuhitaji wewe ukimbie kila wakati.
Aha.
Yaani sio kila ulipo mpira uende. Kuna wakati naomba usimame tu kwenye eneo lao huku juu, uwafanye walinzi wasisogee, wasitoke, wakumaki wewe. Kwa hiyo pale ni faida ambayo wakikumaki wawili ni faida kwa mchezaji mmoja wa kwako kukaa kuwa loose kufanya chochote ambacho anaweza akafanya.
Unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Hatuwezi kuwakataa mashabiki au watu wanaosema kwamba Joshua labda anaweza kawa ni machachari alafu ana hatari. It's obvious kuna vitu anatakiwa aviboreshe. Yaani wewe mwenyewe hata kwenye uongeaji wako na kusikia kabisa, though unaweza usiseme direct, lakini kuna vitu unatamani aviboreshe, ndio maana ukasema kama una zaidi ya Joshua utampiki huyo zaidi badala ya Joshua mwenyewe. It's obvious kwamba kuna vitu unataka aviboreshe.
Tunaendelea kuzungumza mchezo wa jana Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kuna baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza likiwemo bao la Leonel Ateba. Kwa jicho lako, ambapo baadaye mwamuzi akaweza kukataa kidai kwamba ni offside. Wewe uliona nini?
Kwa upande wangu mimi nafikiri ilikuwa ni clear offside, na unajua bahati nzuri ni kwamba sisi ambao tulikuwa tunaangalia kwenye television, si ndio? Tulipata faida ya kuona marudio. Kwa hiyo ilikuwa mara ya kwanza ni very contradicted, eh? Ilikuwa na mkanganyiko sana na unajua lile tukio lilikuwa limeenda haraka sana na pengine kelele za uwanjani na nini ilikuwa ni ngumu hata pia wachezaji wenyewe kusikia filimbi ya mwalimu. Ndio maana unaona wachezaji wenyewe mpaka walifunga wakaenda wakashangilia, baadaye mpaka unaona mwalimu Fadlu anakuja kuwaita warudi tena uwanjani kwamba goli limekuwa limekataliwa. Lakini ukiangalia specific, baada ya kuangalia mimi picha za marudio ambao nilipata faida, nilikuja kuona kwamba ilikuwa offside, na kwa maana hiyo ni kwamba wakati Leonel Ateba anatoka alikuwa offside of course kwenye eneo la kuotea, pasi ilikuwa imepigwa kwenda kwake.
Ndio.
Sasa wakati anavunja ile offside anarudi, si ndio? Manake wakati pasi inatoka kwa mpigaji, Leonel Ateba alikuwa tayari yuko kwenye eneo la kuotea. Kwa hiyo wakati anarudi kuifuata ile pasi, yule beki wa Tripoli akawa amepiga ameenda kama alislide ule mpira ukaenda moja kwa moja kwa Fernandez ambaye alipiga pasi kwa Jean Charles Ahoua, si ndio? Sasa sheria ya offside ni sheria namba 11. Na moja ya vitu ambavyo ni vigumu ni kutafsiri sheria ya offside. Sasa inasema kwamba mtu yoyote ambaye yuko kwenye eneo la kuotea akiwa akitaka kuingilia mchezo au akihusika kwenye kugusa ule mpira, ambao wakati mpira unatoka kwa mpigaji alikuwa offside, maana yake itakuwa ni offside. Sasa ukiangalia, yes, Ateba hakugusa mpira, na pengine hapa imekuwa inawachanganya watu wengi sana. Hakugusa mpira, lakini ukiangalia yeye ni kama alikuwa anaenda kuingilia, yes, kuingilia mchezo.
Aliuingilia mchezo.
Kwa hiyo na sheria inasema kama utaingilia mchezo au utaucheza moja kwa moja mpira ukiwa kwenye eneo la kuotea, basi itahesabika kuwa ni offside. Lakini kutokana na tukio lenyewe jinsi lilivyotokea, ilikuwa ni haraka sana mpaka goli linafungwa. Unajua hata scoreboard yenyewe ilienda kama nusu saa hivi, ilikuwa inasoma goli 3-1 mpaka baadaye wakaja wakarekebisha.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi it was clear offside.